Na Bukoba mnisikilize. Tusikubali hata dakika moja kutapeliwa na maneno ya walaghai. Wakatuhamisha kwenye njia kuu, wakaamua kutupeleka wanakotaka wao. Mama Samia na Chama cha Mapinduzi na serikali yake wamegusa kwenye kila sekta. Wabunge wamesimama hapo wamesema maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesimama amesema maendeleo. Alafu linaibuka genge la wauni wanasema no reform no nini. Tusikubali hata kidogo. Ninaomba tusimame kwenye njia tuliyochagua kusimama. Alikuja hapa Lema, alikuja Heche, alikuja John Mnyika. Kwenye uwanja gani walifanyia? Hapa. Hawa wote wamekuwa wabunge. Paka wanaondoka bungeni, hebu waulize kwenye majimbo walifanya nini? Heche huyo anayetutolea jicho anatufokea majukwaani. Ninaiona kazi ngumu na kubwa ambayo imefanywa na Waitara pale jimbo la Tarime vijijini. Lazima tukubali, tusihamishwe na watu ambao wana malengo mengine. Sisi mama yetu ni Tanzania. Chama cha Mapinduzi kimeshika njia kuu. Naomba tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kusukuma gurudumu la maendeleo ili tufike kwenye Tanzania tunayoitarajia. Nataka niwape tu mfano mmoja ili muamini. Si walikuja hapo wakaahidi wakishika nchi watalipa mpaka wazee. Tarehe 21 ya mwezi wa kwanza tulifanya uchaguzi wa chama taifa pale Mlimani City. Uchaguzi uliotawaliwa na matusi, kejeli na maneno mengine yote ya hovyo. Ndio muone aina ya viongozi wale. Mwenyekiti mpya na makamu wake waliahidi watakaposhika hatamu tu wataanza kushusha ruzuku kwenye majimbo. Ruzuku wanapokea shilingi 107 kwa mwezi. Walimfanyia figisu Mbowe kwamba anakula ruzuku na timu yake, waje wao ili ruzuku zifike Bukoba. Nataka niwahakikishie waliahidi 100,000 moja toka mwezi wa kwanza. Leo mwezi wa ngapi? Nenda kuwaulize pale mkoani, hata 2000 hawajapata ya ruzuku. Hawa watakuja kutuletea maendeleo kweli? Hawa watakuja kuleta maendeleo kweli? Wanakuja na no reform no election. Eti tuzuie uchaguzi, tumechoka, CCM wanapita bila kupingwa. Nawapa mfano wa mwisho ili niage jukwaa. Tulifanya uchaguzi mwaka jana hapa Kagera wa nafasi ya mkoa. Miongoni mwa watu waliokuwa wameomba kugombea uwenyekiti walikuwa ni wazee wawili, Mzee Gresham Mkoba na Mzee Basheka. Hebu angalia sasa maajabu ya hawa watu ambao wanalilia eti huwa tunainguliwa, tunafanywa hivi, watu wanapita bila kupingwa. Ilikuja timu ya usaili hapa Kagera, wagombea ni hawa. Mzee Basheka ni PhD, aliondolewa kwenye mchakato, Mzee Mkoba akapita bila kufanyaje? Hebu ona utapeli wa hawa watu. Oneni utapeli wa hawa. CCM oye! CCM oye! Ninawaomba ndugu zangu wana wa Kagera na Bukoba, mbunge amezungumza vizuri, tumuunge mkono. Tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, ndiyo tumaini pekee lililobaki la kuivusha Tanzania, kuitoa hapa kuipeleka mbele. Maendeleo ni mchakato. Acha wauni wazurule zurule huko. Sisi tarehe 25 ya mwezi wa 10, Samia mitano, Samia mitano. Kwanza wao wamechagua kukimbia na mpira. Mungu awabariki, wabaki salama huko waliko. CPA, ninakushukuru, ulinikabidhi jukwaa siku umenishika mkono pale Furahisha Mwanza. Nilihisi kama nilichelewa. Nilihisi kama nilichelewa. Nakushukuru sana comrade, tutafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na sisi tuko tayari. Tutumeni, mimi niko tayari nitumwe na Chama cha Mapinduzi kokote nikaifanye kazi iliyotukuka na kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.